Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante. Bwana ni aje ise bwana, nashukuru kwa kubonyeza tena video hii kutoka Planta Media, the full entertainment in TZ. Bwana, nasemaje, utanipata Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina hilo tu la Planta Zero. Bwana, YouTube sasa wameamua kutufanyia surprise kubwa na suni nitawaambia ni surprise gani. Bwana, basi nisiwachoshe wapenzi watazamaji kwa kumisi sauti yangu, kwa kumisi vocal za Planta Media. Bwana, niwarudishe nyuma kidogo, kulikuwa na kaskendo hivi ambako Mange Kimambi alikatoa kuhusiana na huyu dada yetu Tanzania Sweetheart, inamaanisha Wema Sepetu au wengine wanamuita Sepenga, na alitoa mvumi wa kwamba chanzo kingine cha Dogo Janja na Irene Uwoya kuachana ilikuwa ni Wema Sepetu, baada ya Wema Sepetu na Dogo Janja kulewa na kujikuta wako katika kitanda kimoja. Hiko nilikuwa nimewadokeza tu kwamba ili muone kitu gani ambacho naenda kuwaambia sasa. E bwana, Billnass siku ya juzi ameposti picha fulani hivi ambayo ikimuonyesha yuko yeye, yuko Barnaba, yuko na Janja Boy au Janjaro kutoka Arusha, huyu kijana ambaye kwa sasa ana miaka 20 na kitu hivi na sio mkubwa kivile. Basi Billnass aliposti picha hiyo na kuandika caption kama ifuatavyo: E bwana, kati ya sisi hapa watatu, akiandika kwa msisitizo ama nini, kwamba nani ana miguu mibaya, na hii picha ikiambatana kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, inamuonyesha Billnass, Barnaba Boy Classic, Janjaro Dogo Janja, huyo mume mpenzi kabisa wa Irene Uwoya, wakiwa wamevaa vipensi, naweza nikasema vipensi, maana hizi sio bukta, ni vipensi. E bwana, akatagi kwamba nani kati ya sisi hapa mwenye miguu mibaya. Huu unaonyesha ni utani fulani hivi ambao Billnass kama ameufanya, kwa sababu kwa kitu cha kawaida hawezi kupiga picha pamoja afu akaandika caption kama hiyo hapo, akawa na kama mtu hana matani naye au huyo mtu hana kabisa, tunasema nini, au labda ana ugomvi naye, hapa anawezi kuposti kama hivyo, lakini katika hali ya utani fulani hivi. Sasa kilichokuja ni nini? Kwamba watu wengi sana wakawa wamecomment na kila mmoja akawa amemcomment Janjaro, na nadhani hata wewe unaangalia video hii, nitaomba pia mwisho wa video hii ushuke chini kabisa katika comment section box ucomment wewe mwenyewe, au unaona nani mwenye hii miguu mibaya zaidi kuliko wote kati yao watatu. Basi watu wengi sana katika sehemu ya comment walimpointi Dogo Janja na kusema kwamba ana miguu mibaya, wengine mibovu, wengine wakisema michelewa, wengine wakisema ni vijiti, wengine wakisema kwamba Dogo Janja hana supu kabisa, anamaanisha kwamba hana nyama za kutosha, ni mifupa tu ambayo miguu yake kama imepinda fulani hivi. Lakini moja kwa moja kwamba katika moja ya comment hizo ilidondoka comment moja ya mwanadada wetu Tanzania Sweetheart ambaye anamzungumzia moja kwa moja ni Wema Sepetu Sepenga, huyu ambaye alishaikuwa mpenzi mzuri kabisa wa Idris Sultani na wengine wakina Kanumba na wenginao. Sasa amedondosha comment hii hapa na akiwa amesema kwamba Dogo Janja ana miguu miembamba sana ila ana muhogo mkubwa. Sasa imebainika kivipi kwamba kwa nini hiyo kauli asiseme mtu kama Irene Uwoya ambaye kila siku anamuona Dogo Janja? Kwa nini amesema Wema Sepetu na ameuonaje? Na tunarudi sasa moja kwa moja kama nilivyokuambia mara ya kwanza, nikurudishe kule nyuma kabisa kwa Mange Kimambi kwamba alitoa huo uthibitisho, na sometimes mtu unaweza kutoa kauli kwamba ukahisi imejificha, kumbe wapekuzi wadadavuzi Planta Media kwamba wakaifukunyua huko ilipo chimbo na kuileta na kuitafsiri kama ilivyokuwepo. Basi kama kawaida, nisisahau kukusisitizia tu, kama hauja subscribe usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hii, na kisha itatokea kengele moja tu, utaigusa mara moja, utakuwa ni moja kwa moja umejiunga na familia ambayo kwa sasa hivi ina zaidi ya watu 65,000 na kuwa wa kwanza kuhabarika pindi tu tunapotuma habari zetu. E bwana, sisi ndo wanoko.